Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uwepo wako ambao Mungu unatanda katika viwanja hivi, kwamba Mungu tunaona vile ambavyo Mungu unatembea. Na wakati huu Mungu ni wakati ambao mtumishi wako yuko tayari kwa ajili ya kunena maneno ya uzima. Naamini iko nguvu ya ajabu ambayo Mungu inakwenda kuambatana na mtumishi wako anaposimama mahali hapa. Mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu Baba yakaambatane naye, ili kwamba ishara na miujiza Mungu zikadhihirike kwa mkono wako wa nguvu, ukiokoa na kufungua na kuponya jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ngome za adui jioni ya leo zinaanguka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mipango mbalimbali ya adui haina nafasi. Neno lako lina nguvu kutengeneza, neno lako lina nguvu kuokoa, neno lako lina nguvu kupasua miamba, neno lako ni nyundo, neno lako lina nguvu ya ajabu. E Baba, simama na mtumishi wako jioni ya leo Mungu, mfunike na kutembea pamoja naye kwa viwango vya mbingu. Asante kwa sababu neno lako litachukua nafasi ndani ya mioyo ya watu wako, na jioni ya leo Mungu tutaziona zile ishara na maajabu kupitia mtumishi wako, kupitia jina la Yesu Kristo. Nisikie kelele za shangwe kwa Mfalme Yesu. Nasema nisikie kelele za shangwe kwa Mfalme Yesu. Na ni heshima yangu sasa tusimame mtumishi wa Mungu sasa anapokuja kutuletea ujumbe wa maneno ya Mungu. Karibu Dr. Egon, na Mungu akubariki sana.
Asante. Amina. Nashukuru. Asante.